Mara nyingi inasemekana kwamba wazazi huwa hawaachani, kwamba kwa mfano leo hii umebahatika kupata mtoto na mwanaume au mwanamke fulani, alafu baadaye kukawa kuna mishikeli za hapa na pale na mkaachana, lakini inasemekana kwamba huwa hawaachani moja kwa moja. Hilo ni jambo ambalo tumeliona na ni jambo ambalo tunalishuhudia kwa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Wanaweza wasikae muda mrefu hawajaonana, lakini wakionana wanakuwa na vibe zuri tu, na hiyo imeonekana hata kwa Rayvanny pamoja na Fayma. Watu wengi sana walikuwa wanawishi siku moja Rayvanny aweze kurudi kwa Fayma, na sasa hivi story kubwa sana ambazo zinaongelewa inasemekana kwamba ni kweli Fayma pamoja na Rayvanny wamerudiana. Ni jambo ambalo mashabiki walikuwa wanahitaji na hatimaye limetimia kweli kweli. Sasa hivi Paula ame move on na Rayvanny ndo hivyo amerudi nyumbani kwa Fayma. Sasa kuna story mbalimbali ambazo zimekuwa zikiongelewa, na leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Fayma kuna picha nzuri kabisa ambazo ameziposti. Kama ambavyo unajua, Fayma ni mtu ambaye mara kwa mara huwa anajisifia kwamba yeye ni mzuri na uzuri wake ni natural bila kutumia filter wala makeup. Juzi kuna video moja ambayo aliposti, alikuwa ametoka kuamka tu akaiposti Instagram, akawa anajinadi kwamba yeye ni mzuri, hahitaji makeup wala hahitaji filter yoyote ili tu iweze kumfanya kuwa mzuri. Fayma alikuwa anajinadi hivyo, na watu wengi wakaanza kusema kwamba Fayma anajinadi hivi akijilinganisha yeye na Paula, kwamba Paula sio mzuri bila makeup na Paula sio mzuri bila filter yoyote. Na inasemekana kwamba watu wengi sana wanasema kwamba ukikutana na Paula live kwa live muonekano wake sio mzuri kama ukikutana na Fayma live kwa live, ana kwa ana. Yani Fayma ni mzuri zaidi pale ambapo utakutana naye ana kwa ana. Na watu wengi wanasema kwamba filter pamoja na makeup ndizo ambazo zinamfanya Paula kuonekana ni mzuri kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa leo hii kuna comment ya shabiki ambayo imemwandikia Fayma maneno yafuatayo. Inasema, mtoto wa Kitanga, tunaomba uweze ukatueleza ni nini haswa ambacho kimepelekea Rayvanny aweze kurudisha majeshi nyumbani. Ni nini haswa ambacho kimepelekea Rayvanny uweze ukarudiana naye? Fayma hapa hajakataa kama amerudiana na Rayvanny wala nini, amejibu direct kabisa na kusema kwamba uzuri wangu ndio sababu ya mimi na Rayvanny kurudiana. Hapa Fayma amesema uzuri wangu. Moja kwa moja watu wamesema kwamba hapa kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukanotice. Kwanza kabisa, Fayma amekubali kwamba yeye ni mzuri na ni mrembo, na hapa amejisifia, na lakini pia Fayma amekubali kwamba huenda yeye na Rayvanny ni kweli wamerudiana. Na hivi karibuni kuna story mbalimbali ambazo zinaendelea kusema kwamba Fayma huenda ni mjamzito, na ukitazama hizi picha, ukiangalia mashavu ya Fayma, ukiangalia muonekano wa Fayma, kweli kabisa utaweza kutambua kwamba Fayma ni mjamzito. Sasa leo hii amethibitisha kwamba huenda ni kweli yeye pamoja na Rayvanny wamerudiana, na amethibitisha hili kwa kusema kwamba uzuri wake ndio sababu ambayo imepelekea Rayvanny pamoja na yeye kuweza kurudiana. Una mawazo gani kuhusiana na hii issue? Unahisi hayo yote ambayo yanaendelea Paula akikutana nayo mtandaoni, unahisi hali yake ipoje? Japokuwa sasa hivi Paula na yeye pia inaonekana kwamba amepata mwanaume. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Kuwa na sisi muda wote, tunakuletea habari muda wote. Asante sana.